Kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mzuri, tukijipima nguvu na kubwa zetu Yanga, wao ni wazoefu, wametuzidi uzoefu, lakini tulikuwa tumejipanga vizuri kimbinu. Makosa machache ya defenders waliofanya basi yametugharimu kupoteza mchezo, lakini tulikuwa tumejipanga vizuri kwa mchezo, tukitilia maanani kwamba vijana wetu bado ni wachanga na tumeingia ligi juzi, bado tunajipanga katika mchezo. Tutafanya vizuri kwa siku zijazo, kwa sababu matatizo yanapotokea kwenye mchezo haya ni binadamu wanakuwa wanaumia. Wewe mtu hawezi kuwa ameumia afu akaendelea kucheza. Hatukuwa tunapoteza muda. Sisi muda wote tulikuwa katika mchezo kwa sababu tulikuwa tumeshawashika Yanga vizuri, tulikuwa tunatarajia tupate magoli, lakini basi uzoefu umetuangusha.
Na leo pamoja kucheza kwa kiwango cha juu kuliko mechi zilizopita, labda mlipania leo kucheza hivyo ama
Hapana, timu yangu ni nzuri toka mwanzo. Sisi huwa tunakwamishwa na marefari tu. Hata nilipokuwa Iringa niwaambia Lipuli kwamba mtatuona tutacheza vizuri tutakapokuwa tunacheza na Yanga, kwa sababu timu yangu ina uzoefu katika kucheza, tumeifundisha vizuri. Tunapochezeshwa vizuri tunacheza vizuri, lakini marefari wanakuwa wanatukoroga katika kuchezesha, wanatufanya wanatutoa mchezoni.
hata leo maamuzi ndio yameboresha?
Maamuzi ya leo yalikuwa mazuri, pamoja na kwamba kulikuwa na mistakes za kibinadamu, lakini tunashukuru kwa kile ambacho wamekionyesha, wamechezesha vizuri kidogo. Tutaongeza kwa sababu tuna matatizo ya striking forces. Tumepata vijana kama watatu wanne, tutawaongeza, tumeshawaongeza, tunasubiri tu kamati itakapokuwa wamewapitisha tuweze kuwatumia ili tuweze kufanya vizuri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.